Safari ya kuelekea Kigali majira ya saa 9 alfajiri. Sasa tunakaribia mkoani Dodoma. Katika bahati niliyokuwa nayo hivi leo, nimebahatika kupanda gari yenye chata za Horo Matelefoni. Kwenye gari hii bwana, bahati mbaya, wanaume mijibaba ni mingi kuliko maua. Kuna mwanamke mmoja tu kwenye gari hii, alafu cha ajabu ngoma inayopigwa hapa ni Amsingo ya Harmonize. Sijui inamaanisha nini kuelekea kule Rwanda, lakini ndivyo ilivyo. Safari hii tukiwa tunaitafuta Kigali Rwanda kwenye mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika, ndivyo ilivyo. Nasikia shangwe za mashabiki wananchi Yanga Afrika. Nikupe experience ya wale kile walichokuwa nacho ndani ya gari wakati huu tukiwa tunakaribia kufikia Dodoma, pale ambapo tunajiandaa kwenda kupata chakula cha mchana. Baada ya hapo tuendelee na safari. Washuhudia wapo waliochoka hapa na pale, lakini mambo ndivyo yalivyo. Naitwa Alhaji Zuberi Mbwera, niko sambamba na Jafet wa Mipango. Tupige nao sore bana. Vipi?
Bana fresh.
Kama kawaida.
Kama kawa.
Shwari.
Fresh.
Unaitwa nani mwanangu?
Bana naitwa Michael mimi. Yep. Michael Chris.
Michael, wewe umetokea wapi? Pale Dar es Salaam pale pale.
Nimetoka Dar es Salaam, maeneo ya Sinza yani.
Umetokea Sinza.
Yep.
Tuambie experience yako masaa kadhaa sasa tangu saa 9 alfajiri, saa hizi ni saa 6 hii hapa tunakaribia Dodoma. Vipi, nini ambacho umeexperience kwenye safari hii?
Safari ni ndefu kama ambavyo tumezamilia toka asubuhi. Safari tumeanza alfajiri, lakini lengo letu ni moja tu, kwamba lazima tufike Kigali yani.
Sasa
Twende tukafanye mambo yetu, tule pointi zetu tatu, tumpige mtu tano kama kawaida, turudi zetu mjini.
uchovu uko namna gani?
Na uchovu upo kwa sababu safari ni ndefu, obvious lazima utachoka tu.
Kuchoka vipi?
Kwa hiyo tunavumilia, tutafika fresh, tutapumzika mpaka tuingie Kigali.
Hiyo haijali, yani sio jambo la kujali.
Hata tukifika Jumamosi lazima tuingie mle ndani.
Haina shida. Hamna wasiwasi. Bwana kaa kwa hapa, vizungumza mzee wangu.
Haina shida.
Mzee wangu amekuwa bize na vuvuzela tu hapa mwanzo mwisho. Yeye yuko bize na vuvuzela. Mzee vipi?
Hapo kama kawa mazuri mno.
Kama kawaida? Mambo mazuri. Hapo ni pumzi tu unatumia. Ni pwa pwa.
Hapa pumzi na nishaifanyia mazoezi babu.
Ushafanya mazoezi?
Shaitafutia pumzi.
Yaani wewe kabla ya safari ulishasema hii najiandaa nayo.
Nishapiga babu. Mimi naishi Kijichi, nimeenda bichi kule Kijichi kufanya mazoezi kwa ajili ya kupuliza. Ina hapa cha mtoto shughuli kule.
Yaani hiki unachofanya fanyia tu barabarani humu.
Cha mtoto shughuli yenyewe kule. Wakati Nzengeli keshapiga la kwanza, Pacome kapiga la pili, tunatafuta nani atupiga la tatu, utaona shughuli ile dude.
Kigali. Hapo 2-2. Dakika ngapi hiyo?
Hiyo kwenye dakika kama 17 18.
Kipindi cha kwanza?
Cha kwanza babu.
Tayari mna mawili?
Sisi tunaenda kule kwenye shughuli, hatuna shaka. Hatuna shaka.
Mapema tu.
Mapema mapema yani.
Mnataka kuwanyong'onyesha Alvarez?
Sisi tunaingia na mavuvuzela yetu. Sio kama wanatengeneza gabisi popcorn kule. Na popcorn na mwenye soda yake, ni hatuna shaka.
Hamna wasiwasi.
Yaani unaingia mwenye kitambi kama mimi anakuwa anaangalia game huko, anakuna kitambi tu, anatupia bisi, anakuna kitambi basi.
Mna enjoy tu. Mambo mazuri. Vipi safari lakini umeionaje safari?
Safari sio mbaya, safari sio mbaya, tunaenda vizuri na kwa bahati nzuri gari imekuwa tuna nafasi, hatujabanana. Kwa hiyo unajinyoosha ukiweka miguu kule fresh kabisa.
Mambo mazuri. Kwa hiyo tunatarajia pengine kile ambacho mlikuwa mnakusudia wananchi kinakwenda kutimia.
Mambo mazuri fresh. Mpaka sasa hivi yani asili, kwa sababu hatujafika na tunamwomba Mwenyezi Mungu atufikishe salama, lakini asilimia 35 40 iko fresh kabisa.
Mambo hayajabadilika kwenye asilimia hii.
Hajabadilika, anaenda vizuri.
Pengine mtu ambaye hajapata bahati ya safari hii mwananchi, nini ambacho unaweza kumwambia kwamba hiki yule ambaye hajasafiri hiki atakuwa amekikosa hiki, kwa hizi asilimia kadhaa ambazo umezitaja?
Yani kwa mtu ambaye hajasafiri aisi amekosa mambo mazuri sana. Na kwa raha hii tunayopata hapa bado hatujafika kule tukaongoza za goli 2 ndani ya dakika 18. Huo ni mtu anamisi mambo mazuri sana.
Sasa kwa hiyo mama
Yani next time wakisikia si Kigali twendeni, ukisikia South tupande, ukisikia jirani jirani hapa twendeni.
usio na wasiwasi.
Sio na shaka.
Bwana, shukrani sana. Ngoja niendelee kupita pita ndani ya gari hili la tajiri Zahoro matelefoni.
Nakushukuru.
Humo ndani bwana, sijui imekuwaje lakini ndio hivyo tena, bahati imekuwa bahati. Zungumze na wazee wangu hapa kidogo. Bana, vipi mzee wangu?
Safi kabisa.
Shwari.
Shwari kabisa.
Dereva we.
Shwari, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Kama kawaida, mambo mazuri.
Kama kawaida namshukuru. Safi kabisa.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Hafizi Limbanga.
Bana, tuambie Hafidhi pale Dar es Salaam unatoka pande gani?
Mimi natokea Mbagala Kiburugwa.
Mbagala Kiburugwa.
Ya.
Experience yako ikoje kwenye safari hii?
Yaani nashukuru Mwenyezi Mungu mpaka hatua tunafika Dodoma kwa muda huu wa saa 6 na dakika 32. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu alhamdulillah, na tunamwomba Mwenyezi Mungu atufikishe Kigali ili tukachukue pointi zetu tatu bila wasiwasi wote, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inshallah Tutapata pointi 3 bila tabu.
Matarajio ya kile ambacho mmejiwekea, mnadhani itakwenda kutimia kwa namna gani?
100% kwa 100. 100% kwa 100.
Kipi kinapelekea unakuwa na nguvu kiasi hiko?
Hakuna mbambamba. Bana, pale kuna konkoni, hapa kuna mzinze. Bana we. We acha tu. Mwenyezi Mungu ndiye anajua. Hatuna hofu.
Hamna wasiwasi.
Hatuna wasiwasi wote.
Kwenye uwanja ambao
100 kwa 100 asilimia. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atufikishe salama tu. Pointi 3 bila tabu.
ni kama mnakwenda kwenye uwanja ambao mnaweza kusema mko nyumbani nyinyi.
Kule nyumbani Rwanda, hatuna tabu kule.
Kwa Al Merrikh wamejichanganya.
Rais Paul Kagame yupo pale atatupokea vijana leo.
Hamna wasiwasi.
Hamna wasiwasi wote. Kesho mpaka saa 6 kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu anatupokea pale. Pointi 3 pale hatuna shida. Tupo nyumbani Kagame.
Hamna wasiwasi.
Hatuna shida.
Bwana, tuendelee kuzungumza na mwenzetu. Bwana, vipi ndugu yangu?
Safi safi, shwari kabisa.
Shwari? Unaitwa nani mwanangu?
Naitwa Edward Mkango.
Na wewe ni wale waliofanya mazoezi ya vuvuzela?
Kama kawa kama kawa kama kawa kama kawa tunapiga.
Nyie hamna wasiwasi njia nzima hiyo.
Sasa inatoka wapi kwa mfano? Inatoka wapi kwa mfano?
Tuambie safari umeonaje?
Safari iko poa kabisa, full vibe kama unavyoona mwenyewe, full shangwe yani.
Matarajio yako yako namna gani kuelekea kwenye mchezo huu wa ligi ya mabingwa?
Ni ushindi tu, ni ushindi. Wao hivi mtu unatoka huku kote, unatoka nchi, unavuka mipaka. Alafu unafanya nini? Kwanza sisi siku hizi tushabi addicted. Wazee wa hizi tumebi addicted. Yaani kama tuna, yani kama yani walevi.
Mshakuwa walevi.
Kila tunapo yani tano, yani tukipiga moja kama hujaridhika vile, hatujafika ni hatufurahii.
Hamuoni raha, hamfurahii. Sasa mnaona yes ndio Yanga.
Ukifunga tano na okay. Yaani kama chakula umeshiba.
Nini kinafanya Yanga hii mnaona idadi ya magoli hata mawili mnaona haistahili?
Kwanza wachezaji wacheza kwa ushirikiano, umeona? Kwanza vipaji vipo, watu wako vizuri, wanajituma, umeona eh?
Sasa
Wakiwa uwanjani hata akipoteza mpira mwenyewe unaona, hata akipoteza mpira kila mchezaji anaemea kupata mpira tangu pale alipopotezea. Kwa hiyo anampa urahisi hata beki huko, ana relax. Ukimwona kule Diarra kule anapewa gazeti tu asome, ana enjoy tu, apewe gazeti, hana kazi, hana kazi.
ana enjoy tu. Anatafuta kazi nyingine za kufanya. Sasa kwa anakula mshahara bure sasa pale chuoni.
Kwa sababu kila mtu kule anafanya kazi yake.
Sawa sawa.
Alafu sasa kila mtu anataka kufunga. Sio umeona sasa hivi? Yaani hatuhitaji tu kukua Mayele peke yake nini.
Yule.
Kila mtu anafunga ni.
Sasa.
Kila mtu anafunga ndo sisi ubaya wetu sasa hivi yani. Wewe zamani ushashakiremsha Mayele, Mayele ngapi?
Kwa hatari zaidi.
Sasa siku hizi mpaka mabeki wanafunga.
Lakini sasa hivi na hamjali.
Yaani hatujali.
Maumivu kwa wengine tu.
Shauri zao na shida zao.
Bwana ngoja sawa, bwana ngoja sisi tuendelee kuzungumza huko. Hatimaye nimefika kwa dada yangu hapa. Nilikwambia ile gari na mwanamke mmoja tu. Sijui kwa nini imekuwa hivyo. Lakini da, imekuwa bahati mbaya, sijui kwetu sina kwake. Dada, mambo?
Safi.
Mzima?
Mzima.
Unaitwa nani dada yangu?
Naitwa Epi.
Pole kwa uchovu.
Asante.
Umechoka kweli kweli. Umekosa hata kuzungumza naye?
Ano, hamna. Yaani kwa ujumla sisi sote tumekutana ni ndugu.
Sawa sawa.
Yeah.
Kwa hiyo hamna wasiwasi.
Yeah.
Tuambie safari umeionaje?
Safari tunamshukuru Mwenyezi Mungu, maana pasipo yeye sisi hatuwezi.
Sawa sawa.
Yeye ndo mtangulizi wa safari yetu. Kwa safari hii tulipofika hapa tunamshukuru yeye.
Sawa sawa.
Yeah, maana yeye ndo katufikisha hapa. Tunaomba tutangulie na mbele tunakoelekea.
Sawa sawa.
Sawa.
Una matumaini gani kuelekea kwenye hiki ambacho mnakwenda kukifanya Rwanda?
Kwa matumaini na timu yangu ninayo makubwa. Lakini mpira ni dakika 90. Ninaweza nikajipa matumaini kumbe wenzangu wamejipanga zaidi.
Sawa sawa.
Lakini I hope timu yangu inaenda kushinda kutokana na ushindi tulionao.
Kwa sababu ya maandalizi.
Yeah.
Bwana, shukrani sana. Na pole kwa kukutana na mibaba ambayo inapenda kusikia msingo.
Asante.
Yaani ikipigwa msingo ya Harmonize hapa sijui ina maana gani kula na kwenda. Mzangu vipi?
Safi, ya fresh.
Shwari? Unaitwa nani mzangu?
Naitwa Mniwasa.
Pole kwa kuchoka.
Sijachoka bado, niko kama bado safari ndefu na anachoka kwa safari kilomita 400 hizo.
Hujachoka? Ndo kwanza Dodoma hii hapa.
Sasa nachokaje kaka?
Bado kama kilomita 1000 hivi.
Bado kama 1000 mbele, vibe la kutosha kabisa kwa sababu tumejiandaa kwa jambo letu.
Sawa sawa.
Yeah.
Tuambie namna ambavyo wewe kuanzia unaamua sasa kwamba safari hii napaswa kusafiri na timu yangu kwenda Rwanda na kile ambacho ume experience mpaka sasa hivi kwenye walau robo hii ya safari.
Kwa robo ya safari kitu ambacho kimenitia moyo mpaka sasa ni kwa yani timu tulokuwa nayo, uimara wake na performance yake, wachezaji tulokuwa nao ni namna gani wanatutia moyo. Kwa sababu mimi natokea kusini mwa Tanzania, wilaya ya Tandaimba, lakini angalia kutoka kusini mpaka kufika Dar es Salaam, Dar es Salaam kwanza safari ya kwenda Rwanda, imagine ni kiasi gani na mapenzi na klabu yangu na vibe lililopo.
Sasa wewe umetokea Tandahimba, Mtwara hiyo.
Yeah.
Mtwara hiyo baba.
Nasema hii lazima niende na wananchi.
Lazima kwa wananchi huko.
Yaani sasa wewe ndo tunasema wewe ndo hupaswi kuchoka. Yaani wale wanatoka Dar wanaweza wakachoka, lakini wewe hauwezi kuchoka.
Sipasi kuchoka kabisa. Ni vibe la kutosha. Vibe la kutosha kabisa. Tuchoki.
Tuambie matarajio yako, matumaini yako
Matarajio si yako vizuri. Yaani hii safari tayari tumekwisha maliza. Tunachoendea Rwanda ni kwenda kukamilisha lile jambo lililopo, tunarudi na ushindi wetu nyumbani.
Sawa. Kwa hiyo nadhani wengi nimezungumza nao hapa wanaona 5G 5G zile 5 5 hivi.
Hilo ndilo muhimu. Kama kawaida, ushindi kwenye goli 3 na pointi zetu 3 lazima turudi nazo nyumbani.
Sasa kwa mnachotafuta nini kuingia hatua makundi?
Kuingia hatua ya makundi.
Umesubiri kwa kiasi gani Yanga Afrika kuvuka kwenda hatua ya makundi?
Ni hali ya kawaida kwa sababu tumetoka kwa kipindi kirefu tukiwa tunaijenga timu kufikia kwenye malengo tuliokuwa nayo.
Sasa
Na hii hali tuliokuwa nayo ni bado tunakoelekea ni kule kwenye furaha zaidi kuiona Yanga ile tunaitaka wananchi. Yeah.
yaani hapa furaha zaidi inakuja.
Hapa bado, hapa bado.
Hapa bado hajasema.
Bado sana, bado sana.
Bado hajasema.
Bado.
Bana vipi mzangu?
Alo, mambo vipi?
Kama kawaida.
Fresh mwanangu.
Shwari. Uko bie.
Shwari, niko vizuri.
Unaitwa nani mwanangu?
Alo, mimi naitwa Zakaria Daudi Yahaya, Mr. Gulamali aka Gulamali.
Tumeanzia Dar es Salaam. Wewe safari yako umetokea wapi?
Safari manzia Kinyantila Buza mpaka Kariakoo Jangwani.
Kinyantila Buza. Tuambie kutokea Buza mpaka sasa hivi tunaingia Dodoma hapa.
Ya.
Unaonaje safari?
Aye, safari yenyewe iko vizuri, tumejipanga na tutafika kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Tunafuata pointi zetu tatu na magoli mengi.
Point 3.
Na magoli mengi.
Magoli mengi imekuwa kama ulevi eh?
Yaani hatupendi kero, tunapenda starehe sasa hivi. Tunapenda raha. Yaani raha ndio zinatawala.
Mnapenda kustarehe.
Tunapenda raha. Tunaona kama hivi nimening'inia huku raha hii.
Shangwe kweli kweli, unyama ni mwingi.
Unyama mwingi.
Kwa hiyo lazima Al Merrikh wajue kwamba wananchi
Wananchi tumeenda kuchukua pointi zetu na magoli mengi. Hii safari ni ya furaha ya magoli na pointi 3. Na tukirudi huko anayekuja mbele na yeye anakula hivyo hivyo.
Yaani sio Al Merrikh.
Yaani sio Al Merrikh tu. Atakayekaa mbele hata kwenye ligi. Mwendelezo ni ule ule.
Aje kama
Ni kuwachapa mwanzo mwisho.
Au sio?
Yaani mpaka waombe po.
Tumalizie na mwanetu hapa bana, vipi?
Poa.
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Jina mwanangu?
Mimi naitwa Abdurrahman Ali.
Umetokea wapi?
Mimi ni Mkomoro, nimetokea Komoro.
Umetokea Komoro?
Kwenye visiwa Komoro. Moja kwa moja.
Tuambie kwanza, tuambie experience ya kutokea Komoro ikoje? Yaani kwanza kutokea Komoro mpaka Dar es Salaam na kuja safari.
Experience ya kutoka Komoro, yani sisi kuingia Komoro wa Komoro Tanzania kama tunakuja nyumbani kwa sababu sisi ni ndugu.
Sawa sawa. Kwa namna ambavyo ulio na tangazo la kwamba wananchi wanapaswa kusafiri na kwenda kuipa support timu yao kule Kigali, Rwanda. Kipi ambacho pengine kilikuwa cha kwanza kuvutia kwamba na mimi inabidi niungane nao hapa?
Ndugu yangu manake mimi nilikosa mechi ya Tanga. Ndugu yangu nikanipigia simu kuna mechi Kigali Rwanda, njoo faster. Mimi nikakata tiketi yangu tarehe 2 nimeingia hapa nimewahi. Kwa ajili ya safari sikose, kwa sababu yani ningekosa kitu kikubwa.
Ungekosa kitu kikubwa sana. Mapenzi yako na Young Africa yalianza vipi?
Yani Yanga hata jezi zao rafiki yangu. Mimi nilianza kununua jezi Komoro ya Yanga, sijajua Yanga ni kitu gani. Toka 2015 hiyo jezi mimi niliipenda sana, yani kwa rangi na muonekano. Nikaja Tanzania nikakuta mbona ile jezi ile ni timu iliyonivutia.
Sasa.
Yani mimi nikajiunga moja kwa moja kibisho.
Yani hapo tu kaona hii ndio timu yangu hii.
Nikifika Dar es Salaam kama kuna mechi ya Yanga hata niwe na kazi gani Na mimi lazima
Sasa. Wewe ndio
report.
Unaonaje sasa Yanga tangu ulipoanza kufuatilia mwaka 2015 mpaka wakati huu hii ya sasa hivi?
Yanga kuifuatilia ni toka 2021 nimeanza nikaingia rasmi. Jezi sasa hivi hii ya 5 hii. Mimi hata iwe laki nanunua.
Hata iwe shilingi ngapi?
Hii hapa 45,000 hii nimenunua jana.
Umenunua jana makao makuu hiyo? Bwana haitoshi, ngoja nionyeshe hivi.
Na hapo kwenye begi langu hapo jezi zote zimeshajaa hapo.
Hauna wasiwasi. Wewe tuambie matarajio yako sasa kuelekea kwenye mchezo huu.
Mimi natarajia, mimi namuomba kwanza Mungu, tumtangulize kwanza Mungu.
Sawa sawa.
Mara kwanza mimi nikasikia Manyele anaondoka kwenye timu, yani nilikuwa na pressure sana.
Sasa.
Nani anakuja kutufungia magoli? Nani anakuja kututetemesha? Yani lakini nikaja nikaona mazingira ya mipira hii iliyochezwa juzi kati hapa.
Yaani mimi nimeshangaa hata huko huko, hata huko huko sio kama tuna tuseme kama nani anaenda kufunga.
Ukaona Yanga hii imebadilika kweli.
Yani wote wameshakuwa manyele sasa hivi.
Wote wamekuwa mayele. Yaani sasa hivi hakuna kusema nani atafunga.
Wote wanatetemesha. Nani?
Unasubiri tu kuona goli la kwanza unahesabia la nani hilo?
Unahesabu Maxi yao yao.
Hili la nani hili? Unasubiri tu.
Wote ndugu yangu hawasikii, namuelewa sana.
Bwana, shukrani sana ndugu yangu.
Asante sana.
Poa poa bwana.